Hii mitandaoni wanaitwa content creator, watu ambao kwamba wanabuni vitu mtandaoni, video na kutupa. Kuna watu wa comedy, comedian, kuna watu sijui wa dancers, kuna watu sijui vitu gani. Lakini ndugu yangu, acha nikuambie, chukua hii faili na kupa leo, tambua kwamba usifanye kitu ambacho kwamba kesho ukiondoka kitabaki kugharimu katika maisha yako utakokuwa huko. Mtume anatuambia idha mata ibn adam, anapofariki mwanadamu, inqatalu amalu, mambo yote huondoka, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, umechimba kisima, umepanda mti, kadhalika, sadaka yenye kuendelea. Lakini leo tukiangalia baadhi ya Waislamu, hii sadaqatul jariya, leo hii nisimame hapa kwenu niwaambie, jamani Waislamu, kuna msikiti sehemu fulani unajengwa, au kuna yatima sehemu fulani atakao ufadhili. Wako tayari Waislamu wenye pesa zao, hatuko tayari kusponsor jambo hili, lakini mtu yuko tayari kusafiri hapa kwenda Dubai kwa sababu ya starehe, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipotee. Ya pili, ilmu. Wewe ni ustadhi, umesomesha mwanafunzi, mwanafunzi huyu akawa akasomesha mwingine akasomesha mwingine, ile thawabu ikaendelea. Si ustadhi tu, wewe ni mtu mwenye pesa zako, umesponsa mwanafunzi, umempeleka Mombasa mathalan, umempeleka Sudan, umempeleka Saudia, akasoma yule mwanafunzi akawa akaja akasomesha ile ilmu, wewe uliyemsponsor wapata thawabu. Mwisho ni mtoto mwema. Lakini hii hadithi yangu, sikio langu ni ilmu. Wewe mfano umesomesha jambo baya, tambua ile ubaya utakaoenea pale. Leo hii mfano, hata sio mfano, hii jambo la kuuana, mtu kumuua mwenzake, alianzisha jambo hili la kuuana ni nani? Ni kina Kabil na Habil, watoto wa Nabii Adam. Hii thawabu au hii dhambi ya kuua, kila atakayeua basi yule bwana apata fungu lake la dhambi. Yeye ndio mwanzo mwanadamu wa kwanza kuua ni yule kina Habil na Kabil. Pia wewe leo hii uko kwenye TikTok unarekodi uchafu, sio dada zetu ndio wameharibika kabisa kwenye mtandaoni. Leo dada zetu, wake zetu wako mtandaoni ukiwa nywele wazi, wakiimba, wengine wakikatika, wakikata mauno zao mitandaoni, wengine wakiwa uchi kabisa. Tambua dada yangu, iko siku utafariki, na hiyo video itabaki kwenye mtandao wako. Hakuna hata mtu mmoja ambaye kwamba anajua password ya simu yako. Kila atakayeangalia video yako.